Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz, kama ulivyosema tuko mkoani Dodoma, na ukiwa katika mji mkuu wa nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dodoma, kuna mambo mengi ambayo yanavutia mji huu, na katika mambo yanayovutia bibi ni Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao liko hapa. Na kama hujawahi kufika bungeni, kwa kweli ni jengo ambalo sio kama Tanzania kuna jengo kama hili, lakini likiwepo hapa bibi, kuna mambo mengi ambayo tutaingia.
La kipekee.
Lengo letu hapa ni kuangalia masuala ambayo yanahusiana na bunge, na topic yetu ni nini bibi?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema maisha Dodoma siku za bunge.
Maisha ya Dodoma wakati au msimu wa bunge, maisha yanakuwaje ambapo wabunge wanakuwa wamekuja, kuna mabadiliko, hamna mabadiliko?
Wa bunge. Yeah.
Tutaongea na wakazi wenyewe wa mji huu wa Dodoma. Brother,
Msimu wa bunge ukianza, wafanyabiashara wananemeka, wananchi wa kawaida tunaumia. Kwa sababu gani? Vitu vinapanda juu. Nyanya za shilingi 200 zitauza 500. Kuku wa shilingi 8,000 atauza 15,000. Chipsi sahani, chipsi yai 2,000, lakini msimu wa bunge itakuwa 2,500.
Sisi wakifika hapa kwanza ndo tunalia, hatutaki hata kuwaona muda mwingine.
Eh? Yes.
Yes, hatutaki hata kuwaona.
Lakini wanatunga sheria pale.
Sasa hata pamoja na kutunga sheria hatutaki kuwaona kwa maana kwamba kwanza wanapelekea maisha yanakuwa magumu, alafu maisha hapa yanaharibika mpaka hata machangudoa hapa wanajazana.
Yeah?
Kwa sababu anajua kwamba wabunge wamekuja, wana hela, kwa hiyo kila kitu kinakuwa faini, kina change, maisha yanabadilika, usafiri unabadilika, vyakula vinabadilika.
Sasa wao wakiwepo, kwa sababu sisi tulivyo tuwepo hapa ni wengi wanafunzi, kwa hiyo lazima bei ya vitu ni iko juu. Kwa hiyo wanapokuja ya na afu kingine Dodoma kinachotu affect supply ni ndogo.
Ongezeni supply, it's simple. Ongezeni supply.
Kwa hiyo sasa kwa vile supply ni ndogo, afu demand bado ni kubwa, ndio maana price huwa inaongezeka kila siku. Lakini kama ingekuwa tuna supply wengi, hata kama wabunge wakija wengi bado bei itakuwa chini, kwa sababu vitu tunavyo au masupply walioko Dodoma na hoteli zilizoko bado ni ndogo, na hata lodge zilizoko bado ni chache. Kwa hiyo wakija wabunge, kwa sababu lodge tunazo zile zile tatu kwa mfano, tuna mfano kama ziko 10. Kwa hiyo hata wakija wabunge bado wanahitaji zile hoteli 10, na hata sisi bado tunahitaji zile hoteli 10. That's why ndo maana price huwa inaongezeka, sio kwa sababu kwamba maisha ni magumu, kwa sababu vitu tulivyo facilities za Dodoma ni chache.
Wanafunzi wanaumia kwa sababu gani? Wanapewa kiasi kidogo na wazazi wao. Unajua wazazi wako huko, wengine ni vijijini na nini, kila mzazi ana shughuli zake. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kila mwanafunzi atapewa kiasi kikubwa cha kumudu maisha ya Dodoma. Sasa wabunge kama hivyo wakishafika na nini, gharama zinaongezeka za maisha, si ndio?
Yeah.
Na mzazi mwingine yuko huko ni kijijini na nini, hajui maisha huku Dodoma wanafunzi wanaishi vipi. Kwa hiyo wakati mwingine ina affect sana wanafunzi, kwa sababu kwa namna nyingi unakuta mwanafunzi anaamua kujiingiza labda katika mambo hayo ya kujiuza.
Unakuta labda wanakutana labda kwenye maklabu huko, sehemu za starehe, unakuta wanakutana huko wanachukuana, ila wenyewe wanapokuwa wanachukuana labda kwa kiwango fulani cha pesa.
Sasa tatizo linakuja ni kwamba watu wanashindwa kuzijua hizo fursa na wazitumieje. Hapo ndipo wanapotumia vibaya na wanasema kwamba wanawake wanajiuza. Kujiuza napo kunatokea ni kwamba ni shida. Mwanamke anakuta hana mbinu nyingine yoyote ya kujikwamua. Mwanamke hawezi akafanya biashara ndogo ndogo, anaamua kujiuza.
Wabunge wakija hapa, maisha lazima yapande, na kupanda kwa maisha ndo kunakopelekea Dodoma leo hii barabara zikajengwa.
Na maendeleo.
Kwa hiyo moja kwa moja unakuta ule mzunguko wa uchumi unakuwa vile vile, na ile athari inayoonekana haiwezi kugusa katika sehemu zote.
Kwa hiyo wabunge wanavyokuja wanapelekea Dodoma kuchangamka, hasa katika masuala hayo ya kufanya biashara, katika masuala ya kijamii. Hospitali nazo huwa zinachangamka kutokana na wabunge wanavyokuja.
Kwa hospitali madokta wanatoka na ruka ruka juu. So wanachangamka dada.
Entertainment, starehe
Ongea kwa sauti, that's a good point.
Ongea kwa sauti.
entertainment, starehe zinakuwa nyingi, wanakuja vikundi mbalimbali. Yaani kila weekend lazima kunakuwa wanatangaza starehe mbalimbali.
Kama minibus.
Kipindi cha MiniBuzz dhumuni lake ni kuingia ndani, kuzama, kufungua maswala na kuyarusha kitaifa kama mnavyoshuhudia sasa hivi. Kuna kipengele tunaita Zama Ndani, ambacho dhumuni ya lengo hili ya kipengele hichi ni kuingia ndani ambayo tunayojadili na kuongea na mhusika ambaye anajua hili swala. Na hii kwenye mada hii tukutane na mkuu wa mkoa wa Dodoma, mama yetu huyu. Tumsikie anasema kuhusu Dodoma, afu turudi na kuongea na Tanzania, especially Dodoma msimu wa bunge.
Mkoa wa Dodoma ambao una wilaya 7 una wastani wa jumla ya idadi ya watu wapatao 2,400,000. Na Dodoma ya sasa ina mabadiliko makubwa sana. Katika mikutano ya bunge, nini ambacho huwa kinatokea Dodoma? Mikutano ya bunge huingiza watu wengi sana hapa Dodoma. Itifaki tu yenyewe ya bunge, watu wengi sana wanaingia. Kwanza wanaingia wabunge wenyewe, wanaingia familia zao, Wanaingia wananchi ambao wanatoka katika majimbo mbalimbali kuja kukutana na wabunge wao, kwa sababu wanapokuja kukutana na wabunge hapo hapo wanakutana pia na mawaziri wa sekta mbalimbali. Lakini wakiingia hao wabunge na mawaziri, kuna watumishi na watendaji wa katika ofisi hizo za wizara ambao nao wanaingia kwa ajili tu ya itifaki ya bunge. Lakini wakati wa bunge ni fursa nzuri sana kwa biashara, na sisi huwa tunasema ni wakati wa soko kuu hapa Dodoma, na unakuta kwamba biashara za aina yoyote unakuta zinainuka sana. Unakuta mamalishe biashara inapanda katika masuala biashara za chakula, biashara za malazi, biashara za usafiri, biashara hata za masuala ya tiba. Kwa hiyo haiwezekani tukapandisha bei, tunapandisha bei kama ingekuwa bunge linakaa tu kwa msimu alafu linaondoka. Lakini bunge nyumbani kwake ni Dodoma. Utakuta mfano siku ya mnada unakuta wanaenda wote mnadani, unakuta wote na wabunge wapo. Hapo katika nyama choma unakuta wabunge na wasio wabunge wapo. Na nafikiri pia katika nyumba hizo za starehe inawezekana nao wapo, sina uhakika sana kwa sababu sijapita, lakini unakuta inapofika katika mikutano mbalimbali, na wakati huo unakuta mikusanyiko ya mikutano, unakuta na wabunge wapo. Watanzania wenzangu, karibuni sana Dodoma, na hasa katika vipindi vya mikutano ya bunge. Ni fursa nzuri sana ya kukutana na wawakilishi wetu hawa, fursa ambayo huwezi kuipata mahali pengine popote.
Tumerudi, tumeibuka kwenye Zama Ndani, tumetoka kumsikia mkuu wa mkoa wa Dodoma mama yetu Dr. Rehema Nchimbi akitupa wasifu wa mkoa wake, especially msimu huu wa bunge. Mimi bibi nilifurahia sana ile interview tuliongea na nikajifunza bwana, katika moja ya mipango yangu ni kuleta biashara zangu nani Dodoma, especially wakati nitaangalia tu, nitafanya market research nione kitu gani ambacho nyie mnasema ni tatizo, si shida, mimi nitaona wapi pale kuna gap, nitaleta pale
Dodoma. Utaleta, utakuelekeza. Mimi kilichonifurahisha sana alivyosema tu wabunge hana uhakika sana na nyumba za starehe, nyumba za starehe.
na starehe.
Unaona?
Yes, aendagi kule hawezi kujua.
Si ndio?
Sasa suluhisho, mnasemaje kuhusu msimu wa bunge? Mnaambiaje Watanzania wanaotazama MiniBuzz kwa mamilioni sasa hivi? Wengine mnasema kwamba ni negative, bei inapanda, tuitackle vipi tatizo hilo? Na je, opportunity ambazo zipo au nafasi za kujiajiri na kufanya kuuza na kufanya biashara ni zipi na kadhalika.
Sasa tuchangamke hizi fursa, tuijenge Dodoma yetu iweze kupendeza, iweze kuwa yani kuonekana kweli ni mji mkuu kweli kweli, sio mji mkuu wakati huo inakuwa ni magofu. Tutaingia mwaka 75. Ni muda mrefu sana.
73.
73.
Yeah.
Yes, 73 mpaka sasa hivi there's no change. Ukiachana vyuo vikuu vya Dodoma hivi na hivi, lakini hamna changes zozote sasa.
Yeah.
Tunahitaji sasa wakina nani kuifanya kuijenga ni sisi.
Very good.
Baada ya kulalamika lalamika tu ni sisi.
Yeah. Yes.
Waongeze uwekezaji, kwa mfano katika hii sekta ya zabibu. Yaani unaweza kukuta wakazi wa Dodoma wanalima zabibu lakini hawajui wazipeleke wapi, kana kwamba Tanzania tuna kiwanda kimoja cha zabibu ambacho kinachozalisha mvinyo. Hasa kama hawa wakazi wa Dodoma wakivuna zabibu nyingi, je, watazipeleka wapi? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa kuwa uwekezaji uwe mkubwa ili hawa wakazi wa Dodoma waweze kunufaika kutokana na zao la zabibu wanalolipanda.
Wananchi wote kwa ujumla wapewe fursa, sawa, na watambue nini wanatakiwa kufanya, kana kwamba wapewe elimu, watengenezewe market center kwamba wanaweza wanapatikana sehemu fulani wanakuwa wanauza bidhaa zao.
Pia hali ya hewa au mazingira yanachangia kuwafanya watu wa Dodoma waweze kuwa katika hali walionayo.
Baridi.
Jamii hii ya Dodoma wengi wenyewe kwanza wamekuwa ni ombaomba, hasa tunazungumzia wale wazawa. Kwa hiyo tabia hii inawafanya wao wenyewe washindwe kujiendeleza katika fursa walizonazo, wanashindwa kuzitumia fursa walizonazo. Tuna kilimo cha zabibu Dodoma, lakini ukiangalia sasa hivi nani ananufaika na kilimo cha zabibu ni wachache sana na ni mtu mmoja mmoja.
Okay.
Vilikuwepo vyama, lakini vyama vinaelekea kufa.
Kwa hiyo tufanye nini msimu huu wa bunge? Tunaongea zaidi msimu wa bunge, eh?
Kwa hiyo kitu cha msingi katika huu msimu wa bunge cha kufanya ni kutambua fursa gani zilizopo na watu wakazifanyia kazi.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha MiniBuzz tukiwa Dodoma.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua Dodoma mimi nilipenda sana kwa ile Julius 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 Kambarage Kambarage. Unaona? Nilipenda sana nikajua huu mji una heshima zake na nini, lakini kwa haya nasikia sikia naona labda wa kutoka huko tu.
Yaani unajua uzuri wa MiniBuzz tunaongea ukweli, hatuongei kinafiki. Kuna mafaida za kiuchumi, za kisiasa, kuna madhara ya kijamii kama tulivyoona wamesema ngono, sehemu za starehe zinakuwa nyingi, wanafunzi wanawehuka kwa sababu umu umeisha.
Madhara ya mazingira saa nyingine, magari yakiwa mengi na kadhalika. Lakini mwisho wa siku kuna kijana mmoja amesema solution nzuri kwamba tutambue fursa, zipi ni fursa na zipi sio fursa. Kujiuza binti sio fursa, kujiuza kijana sio fursa. Mshikamani, kuna wabunge wa kike ndio, lakini isiwe concentrated wakati.
Lakini kila mkoa ipo hiyo.
Kwa hiyo inamaanisha kuna ongezeko la maambukizi ya ukimwi. That's what it means.
Wanahisi tu. Watu wanahisi tu. Wakimwona mtu anaongea na jamaa mmoja sasa basi wake yule, unaona?
Mimi ndio alivyoongelewa. Ukitaka kujua fanya research, njoo msimu wa bunge Dodoma uyashuhudia ya mambo. Sisi tumekuja tumeongea na Tanzania wamesema. Unakuongeza hapo?
Ni kweli kabisa. Watanzania wameongea ndani ya MiniBuzz. Wamesema kwamba hizi fursa zilizotoka sasa hivi mzichangamkie, sio mnaziachia. Wabunge wakija nyinyi ndio mnapata kipato kikubwa, mnauza, mnafanya biashara.
Daki yule mzee, I love you.
Sio mfanye, samahani, nimekutolea mfano tu.
Okay.
Sio mfanye hivyo. Wewe changamka, chukua biashara yako, weka pale, uza. Unapata kipato kikubwa, maisha yanaendelea.
Alright. Tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.